Chochote ninachokula mimi nile peke yangu. Kwa chochote nitakachoweka naye lazima ale hapo hapo. Tulipomaliza tukula chakula, yeye hakujua, akapiga chafya, afu akasema nasikia dalili ya mafua, wakati mimi ndo yameanza na mimi nusu saa baada ya chakula. Yaani anaanza yeye na mimi nikaanza. Sasa staili ambavyo alikuwa yanafanya kooni, mimi nilisema hapana, haya sio mafua. Mafua yaanzi kukereketa na chafya hapo hapo na kamasi hapo hapo. Alafu kukereketa kwa mafua ni tofauti tofauti. Kwa hiyo kabisa haikuwa hofu ya kwa sababu sasa tunaonekana tunawindwa, hapana. Sasa moja kitu ambacho kimeendelea ni hiki. Navijua vidonda. Mimi mpaka sasa hivi sina kidonda kilicho wazi humu mdomo, lakini mswaki asubuhi haujapigika. Fizi zote, fizi zote, fizi zote na ulimi vyote, yani humu ndani kwenye midomo humu, hata kuikutanisha ni mapambano tu. Itakiwa pengine tunakaa kimya, na kukaa kimya kafumba hivi inakuwa utafikiri ni gundi sasa, fizi na kide na ngozi huko vimeshikana.
Iwapi njia iliyo njema? Hii ndiyo njia iliyo njema, yaani usilopenda kutendewa usimtendee mwingine.
Mimi binafsi nimesema katika binadamu watajaribu kuishi kama moyo wa Mungu ulivyotaka. Mimi nitajaribu. Nitajaribu hata kama nitaondoka mapema. Nimejaribu lakini nitajaribu. Lakini vizuri na wewe ni vizuri sana sana sana. Ungeiona tabu yangu yote. Ngoja niwajulishe na jambo. Mimi mnakoo washirika. Ndani jana mlimwona Arone kile alichozungumza kwa tuombe wazazi wa kadha. Ni kama madhara ya kile ambacho tulikilalamikia kuhusiana na Kiwira, aidha bado yapo au yataendelea kuwepo au yanaendelea kujidhihirisha au yatakuwa yanaishia. Kuna mama kuanzia Ijumaa alianza kusema, Ijumaa sio Alhamisi, na vidonda humu mdomoni, lakini vimekuja tofauti. Mdomoni mnakuwa kama mmeungua. Sasa Alhamisi sio Ijumaa akawa anasema na vidonda. Mimi ikatokea kama huko kuungua mdomoni. Ni kama umekunywa kitu cha moto, cha moto sana bila kukijua, kwa kimekuunguza. Sasa ile Ijumaa nilisugua kidogo hii midomo, sababu siku kadhaa huko nyuma nianza kuona imepasuka sana, ni kama inapasuka kwa, na nikawa sijasugua siku nyingi. Kwa Ijumaa ile nikawa nimesugua. Sasa nasugua nakuta humu ndani kama mnawaka kama moto. Lakini sasa Ijumaa mimi nikajua inawezekana wakati nasugua nilizidisha aidha sabuni na nini nikaingiza humu. Jumamosi mama sasa hapo vidonda vimeshakuwa too much, ameshatafuta na namna ya kufanya na vitu kadha wa kadha. Basi mimi nikawa najua tu nimeungua, na ni kama nimeungua, lakini unakumbuka lini? Wapi? Nafika jioni najikuta sasa iniambia kooni, najikuta na kooni kumekauka. Ule mkwanguo ambao nilikuwa nasema kooni kumekauka. Akawa niuliza kwani huko humo mdomoni nasema umeungua ni kwa namna gani mpaka kooni? Anasema ndio, mpaka kooni kama kumekauka hivi, yani kumekauka sana. Na kwani kama pameungua yani. Nafika Jumapili nimesimama safi, asubuhi sikuwa na shida. Nilibaki tu na huko kunakoitwa kuungua. Lakini nafika jioni naona na mimi vidonda vimeanza mdomoni. Nikajua vidonda tu pengine na mswaki na nini. Wanaleta chakula. Nikawa naona sasa akiingii ile tatizo la kooni pale.
Imeshakuwa kubwa. Sio vidonda tonsils. Sio tonsils. Sio kwamba hiyo tonsils ukimeza mate unapata shida. Lakini kama tu unapokula chakula ikawa ni koo lote na mdomo wote. Mpaka dakika hii yani ninavyoongea, midomo kuikutanisha inawaka moto. Najaribu kukwambia nguvu gani na moyo gani mimi ninaotumia kusimama kuongea na nyie. Yaani hivi hivi tu ninavyoongea, midomo hii, midomo ni kama nimetoka kuungua. Hii midomo inauma sana sana sana, na ulimi na koo. Kwa baadaye nikakuta sasa vidonda vimeanza jioni ile. Ilianza asubuhi, lakini asubuhi nilihisi pengine ni mswaki umepita. Jioni nikaona viko too much, kula chakula ni shida kwa na mimi nikawa sasa na dalili ya kuwa na vidonda kinywa chote, lakini mpaka kooni. Kwa maombi muombayo, lakini pia na yale ambayo niombayo. Mimi kwa sababu tangu siku ya kwanza nisema Mungu kama ni sumu, sasa naenda hospitali gani? Ibaki tu kwamba yatakapozidi tutachukua moja ya hatua kubwa, lakini kwa haya mwanzoni mimi siwezi kwanza niwe nahangaika kuchukua hatua fulani ya kwenda hospitali fulani, ngoja. Kwa hiyo nikabaki na hiyo namna. Lakini leo jioni mpaka nimefikiria jambo fulani, nimefikiria baadaye nikajikaza, mama akaondoka, lakini nitoka mpaka na machozi. Nikasema ise, wewe Mungu tuokoe. Tusaidie tu, tusaidie, tusaidie. Sio tuokoe kwa sababu tunataka kuishi, na wala sio tuokoe tuokoe sisi, lakini tutoke kwenye maisha dhaifu haya ambayo mtu yeyote anaweza kufanya. Kiukweli nimefikiri jambo ambalo naweza kumuumiza hata Fred, kwa sababu wakati nakula jioni, mwanzo nimeanza tu vizuri, lakini mbele kidogo tu nikajikuta kila ninapomeza sasa unaanza kusikia kichefuchefu. Manake vitu kila vinapopita hapa kuna namna vinakwangua. Staili ya vidonda vilivyokaa mdomoni, kwenye ulimi mpaka kooni. Nikaona sumu hii ni ile aliyowekewa Messi. Kwa sababu Messi vidonda vilikuwa hapa mpaka mdomoni. Hii sumu yoyote inavyo, shetani yoyote. Sasa zingine haziwezi kuua hapo hapo, zitataka uhangaike humo. Utakamoenda humo ndo ataamuliwa mtu fulani kwa maana najua sindano ipi ndio ipi, choma hiyo hiyo. Au katika wale watu wanaweza kutuhudumia kwa ukaribu, anaweza akawepo na yule ambaye ndio mwenye hiyo issue, akawa ni kama anakujali, lakini kumbe anazidisha hilo tatizo. Kwa hiyo nimejikuta kama tatizo si kubwa kama lile ambalo liliendelea kwa Messi, neema ya Mungu imehusika sana. Lakini nawahakikishia wala si hofu, hakunaga mafua kama yale ambayo yalinikuta mimi na mama ndani ya muda mmoja. Na hofu yangu ilikuwa ni kama chakula ndo kilitumika. Tunajaribu kutafuta njia, tatuka kwenye mikutano ni kwa namna gani chakula kinaweza kuhifadhiwa, na tunatafuta njia, vitu vingine acha nisiviseme hapa. Lakini kwa chakula, kwa sababu mama kwa kuwa pia naye moyo wake uko hivyo, hapendi chochote ninachokula mimi nile peke yangu. Kwa chochote nitakachoweka naye lazima ale hapo hapo. Kwa tulipomaliza tukula chakula, yeye hakujua, akapiga chafya, afa akasema nasikia dalili ya mafua, wakati mimi ndo yameanza na mimi nusu saa baada ya chakula, yani Anaanza yeye na mimi nikaanza. Sasa staili ambavyo alikuwa yanafanya kooni, mimi nisema hapana, haya sio mafua. Mafua yaanzi kukereketa na chafi hapo hapo na kamasi hapo hapo. Alafu kukereketa kwa mafua ni tofauti. Ni tofauti. Kwa hiyo kabisa haikuwa hofu ya kwa sababu sasa tunaonekana tunawindwa. Hapana. Sasa moja ya kitu ambacho kimeendelea ni hiki. Navijua vidonda. Mimi mpaka sasa hivi sina kidonda kilicho wazi humu mdomo, lakini mswaki asubuhi haujapigika. Fizi zote, fizi zote, fizi zote na ulimi vyote, yani humu ndani kwenye midomo humu, hata kuikutanisha ni mapambano tu. Itakiwa pengine tu nakaa kimya, na kaa kimya ukafumba hivi inakuwa utafikiri ni gundi. Sasa fizi na kide na ngozi huko vimeshikana, midomo inakuwa imeshikana kwa namna moja ya nyingine. Kwa hiyo nahisi ni kama neema ya Mungu ipo, ili ni kama inaweza likapita salama, sababu jana ndio kidogo palikuwa na mashaka kwamba hii shughuli kama ndio imeanza hivi, tukawa na vidonda hivi ama tukaungua hivi mdomoni mpaka kooni, inawezekana kufikia kesho issue ikawa ngumu sana. Lakini asante Mungu, nakucha asubuhi nikawa mimi sina vidonda kabisa, lakini tu ngozi yote ya mdomoni mpaka kwenye ulimi, mpaka kwenye ulimi hairuhusu kipite chochote. Sasa kuambia haya yanakuwa na maana nyingi. Mojawapo ni kwamba tutaendelea kwa makini kwa kadri tuwezavyo, sababu ule muda ambao Mungu ametaka tuishi kwa faida ya watu hatutautumia vibaya kwa sababu hatuoni maana ya kuishi. Lakini sababu za kuambia hivi ni kwamba ni vizuri muujumlishe moyo wangu, kwa sababu huenda kwa vitu kama hivi kusema sitahubiri inakuwa tu na sababu inayoeleweka. Sio kwamba kwa kuhubiri nimeumia sana, lakini kwa kutokuhubiri lingekuwa jambo fulani tu ambalo unaloona, lakini mbona ni kama sababu mwingi ukiachama upepo ukapita ni shida. Lakini ukifumba ukaufumba hivi unakuta vimenatana. Unapokuja kutoa inakuwa shida kidogo. Sasa nimetaka kuambia haya. Haya mengine yasikutishe. Swala la kuindwa, tutasimulia nini kama Mungu atatuvusha? Kwenye bonde la uvuli wa mauti inabidi uje usimulie mauti zilizotukuta mara nyingi. Lakini tuliendelea mbele. Kwa mengine ya kama sisi tunajaribu tu kuangalia na vitu na taratibu fulani tutaendelea kuzifanya. Ikiwa kama kuna mtu tu ambaye pengine tuko naye tunakuwa naye kwenye ibada, basi tutaweka tu taratibu fulani ambazo inawezekana zinaweza zikaja kusaidia. Kusaidia kwamba sasa mtu wa Mungu kwenye hili jambo una maana gani? Tutaweka tu taratibu fulani ambazo zitasaidia, nafikiria mambo fulani. Amen. Lakini kusudi la kuambia hili, nimetaka utafsiri moyo. Utafsiri moyo wangu. Alafu siku moja utokee kwa sawa tu. Utokee uishi sawa na moyo ambavyo ungetaka.
Sio lazima mimi niwe wa kwanza kutokea kama ninavyosema. Wewe unaweza ukatokea ukawa kama anavyosema, afu mimi nikawa najivuta. Tumekuwa hivyo kwa kina Ramsey, tumejaribu kuishi maisha ambayo yeye mwenyewe alisema hivi, nilikuwa natamani kanisa liwe hivi, tuwe na hatua hii. Sasa na mimi ngoja nikajaribu kuishi hivi ili nitokeze kitu cha aina hii. Ni neno la Mungu tukiwa na mashindano ambayo mambo mengi naweza nikaiga kwako kwa sababu ya hatua ambayo na dunia inaweza ikaanza kuwa na matumaini kupitia wewe. Kuna vitu ambavyo tapenda wakati mwingine wewe mnanielewa na kuvichukulia kwa undani sana. Kitu ambacho nakiona mbele yangu na kwa nazungumza na kina Albert Mari, kitisho na hasara sio watu kuendelea kusali au la. Mimi nakuhakikishia kipimo changu cha kuendelea sio wangapi tunaendelea. Kipimo changu cha kuendelea yale ninayoyafanya, yale ninayoyasema, hata kama mtu hajasikia, hajaelewa, lakini mimi mwenyewe fanyaje? Mimi mwenyewe yananifanyaje? Yaani hata kama mtu hajasikia, hajaelewa, hapendi, anaona sio mahubiri, mimi yananifanyaje? Kuna kitu ambacho mimi naamini kabisa, sipendai kushughulika na kiitwacho ulimwengu wa roho. Kwa sehemu kubwa uharibifu wa aina yoyote uko kawaida tu hivi, ni wanadamu hupanga. Kwa hiyo wanadamu wanapopanga, naga vizuri kuhangaika na wanadamu hawa hawa tulio nao. Wakati huo namuomba Mungu sana kwamba Mungu pia unaweza ukaonyesha cha kusema, cha kufanya, na ukaonyesha mwanadamu yoyote anayefanya chochote. Lakini naomba tu mnielewe vizuri, mimi simwachii Mungu aonyeshe, ila najua Mungu amewahi kuonyesha au amewahi kufanya. Nazuia ndoto, naongeleaga ndoto, sina maana. Zile ndoto za kulala usiku ukaota ni za mashetani. Wanasema inategemea una kipaumbele gani. Lakini na hakika Mungu amewahi kutokea, Mungu kabisa, Mungu kabisa, akasema yule na yule pale, hebu tumia njia hizi na hizi kujua kitu fulani. Kuna kitu ambacho kimetugharimu sana Waafrika na sisi hasa hapa kanisani. Mtu unaweza ukaja kuleta madhara ukiwa unajua sasa hivi unaweza ukaleta madhara au hujui. Mara nyingi huwa mnapenda kuaminiwa haraka na upendi onekane unachunguzwa, na ikionekana umeshakiwa unaiona ni sababu ya kuacha kusali, unaiona ni sababu ya kwanza kusema sasa mimi naona waniamini, ngoja niache. Hivyo hivyo unavyoacha inakutafsiri ni kweli kabisa, hatukukosea. Waza hayo. Kuna watu ambao kuna sehemu utataka uwe pale tu, wekwe pale, na tukikwambia hapana, wekwa sasa hapa, hapana. Nyumbani mwa Mungu vya kufanya ni vingi. Sasa wananchi wengi wenu nyie, wengi wenu mkitiliwa shaka kwenye kaeneo fulani, mnaona ndio sababu ya kufanya maamuzi fulani ya kwenda kusali mahali au kuacha ibada. Sasa nadhani baadhi huwa mnaonaga hicho ni kitisho. Sasa mimi nikwambie na kufundisha kwa mifano.
Mimi jana nilikuwa katika siku ambayo nilikuwa na uzima mwingi sana. Ni jana, uzima tu mwingi sana sana, lakini kuna mahali ilitokea ndani ya dakika moja mimi na mama wote tukaanza kupiga chafya, yakawa mafua, ambao mafua yenyewe hayakuwa mafua tu kawaida hivi. Koo hapa koo nilikuta fikiri pamekwanguliwa. Pangekuwa na hospitali ambayo kabisa tunajua anaweza kunilinda, kutulinda, kunilinda. Usiku jana ningeenda kupima sumu katika moja ya kitu. Jana usiku ningeenda kupima sumu kwenye mwili. Sasa pengine upweke huu ambao Mungu ameruhusu, hatuwezi tukauliza mahali, tukauliza pengine kwenye vipimo vya kawaida, ndio ilibaki tu. Mimi nilipofika ilibidi nimuombe Mungu. Ilibidi nimuombe Mungu kwamba Mungu, maandiko yako yanasema unao uwezo wa kumponya mtu kama kuna sumu. Wewe wajua hapa nilipo siwezi kwenda popote nikapata ushirikiano kirahisi. Tukifahamu ile nimemwachia Mungu na kuachia wewe, na kuachia wewe Mungu, kama kutakuwa na shida zaidi nitafurukuta zaidi, lakini najua Mungu naweza ukanihurumia wakati nafikiria natafuta cha kufanya. Sasa najua duniani kuna kitu kinachoitwa shetani, kuna kitu kinaitwa shetani, kuna kitu kinaitwa uzembe, kuna maradhi mengi watu tunayapata kwa pengine kwa uzembe. Hivyo vyote huwa navifikiria sana. Kama ni uzembe ni wapi? Kama ni ulaji mbaya wa chakula kwenye maeneo gani? Kama ni unywaji mbaya wa maji kwenye maeneo gani? Lakini kama ni ugonjwa umeingiaje? Staili ambayo iliingia kidogo jana ilikuwa tofauti. Ilikuwa tofauti kwa sababu nilikuta tu kabisa sio kukereketa, ni kama koo limekwanguliwa. Nilifika tu usiku nilimwomba Mungu sana, lakini kimsingi ni siku ambazo unapiga hesabu kwamba kunaweza kukacha kwa shida, unaweza ukashinda kwa shida. Simtishi, sikutishi yoyote, lakini naomba mwelewe tu, shetani yeyote unayemjua aliyefanikisha mengi katikati yetu ni mtu tuko naye, ni watu tuko nao. Niamini tu, shetani aliyefanikisha mambo mengi yaliyoleta madhara kwetu ni mtu tuko naye, ni watu tuko nao. Sasa mimi ni vizuri sana yeyote uliyeko hapa, unaruhusu tuwe tunakuonea shaka, unaruhusu. Yani wewe tukikuonea shaka isiwe sababu ya kujiwenga. Unaruhusu tuwe tunakuonea shaka. Na tunapokuonea shaka
Yale mengine unayoweza kufanya ndio kufanya. Ukiamua kuacha kuabudu, acha tu. Hakuna shida. Lakini ujue unafanana sana na tuliyekuwa tunamuonea shaka. Unafanana sana. Na kwamba Mungu ametusaidia, ametuokoa mahali. Katika watu tutawatafuta haraka sana, na wewe tutakutafuta haraka sana. Sana. Tutakutafuta tu haraka sana. Hata kama mimi sipo, mimi nahakikishia. Hata kama mimi sipo, kuna watu watakutafuta. Kwa sababu kama Mungu anaweza kuruhusu vifo mfano hivi vingine dhaifu, hakuna mpango wa Mungu hapo. Hakuna mpango wa Mungu. Ni mpango wa watu. Na tunakuwa nao. Sasa mimi ninachoamini, hatutaendelea kukemea mapepo kwamba kwa jina la Yesu Mungu tuponye. Mimi ninachosema tu, yeyote unayeweza ukatumiwa vyovyote, acha. Acha, lakini ni vizuri pia utubu, sema ili utusaidie, pengine ukombozi upitie wewe. Utakaye kuna nasema kiwazimu ni jambo gumu sana, kwa sababu sasa kujua kwamba kuna mtu anaweza akawa anakuja kanisani ana jambo ovu kiasi hicho, sidhani kama unaweza moyo wako, unaweza kujua leo mchungaji anaongea kitu fulani cha kipagani sana. Unaweza kujua anaongea kitu cha kipagani sana, cha kipagani sana. Mimi nikwambie acha, acha, kwa sababu sijui kama yatafanikiwa kabla Mungu hajafanya kitu, bado ujue utakuja kuona ulicheza na moto. Kwa sababu mimi ninachowaahidi tu, Mungu amewahi kusema, amewahi kuonyesha kabisa. Huyu Mungu anaonyesha kwa maono haya haya, kwa ndoto hizi hizi anaonyesha, hebu hangaika na yule, hangaika na yule kwenye eneo hili na hili na hili, utalipata jibu hili hapa. Lakini pia sio tu tutaomba mpaka tuhangaike na lile. Mungu amewahi kuwafanya watu kitu, wakaja wakarudi kusema tulikosa sana. Piga hesabu namna ambavyo yule mkurugenzi aliyekuwa mkurugenzi alikuja kujiweka wazi. Njia za Mungu hazichunguzike. Lile jambo ni gumu sana. Lile jambo ni kubwa sana. Kubwa sana. Kubwa sana. Yaani usijizime data, lile jambo ni kubwa sana. Yaani staili ambayo lilikwenda kwenda alafu likaja kuwa wazi. Jua hakuna itakalofichika. Hakuna itakalofichika. Kwa naomba sana. Naomba sana usitumiwe kwa namna yoyote. Kataa, utakuwa unakosea sana.